Sasa lete bendera basi.
Tunaomba bendera.
Haya.
Tuachane na wewe.
Na tunaomba bendera, na bendera hii utaipandisha wewe kwa sababu ndio utatupandishia bendera yetu hapa.
Na ndio maana nilikuwa nataka chale ili nipandishe awepo. Sasa nikipandisha je ikatoka.
Na bendera nikikuta imetoka utawajibika wewe.
Ndio maana sasa nataka chale.
Unasikia?
Ndio.
Unasikia?
Kwani
Tunataka bendera. Sitaki tena maelezo mengine.
Unatuletea uhuni mwenyekiti. Wewe ni chama kama sisi tu.
Yaani kama wewe unataka uhuni, sisi ndio wahuni zaidi.
Hebu ifike wakati.
Wakati upi unataka ufike? Maana yake nini?
Nisemeje? Hebu ifike wakati sasa tusikoromeane.
Tukorome, na lazima tukukoromee kwa sababu unakuja kutuvunjia, unakuja kutufanyia fujo.
Kwa sababu ni mhalifu.
Imefika wakati.
Wewe ni mhalifu.
Leo hii unataka kutuambia sisi Chadema tuna fujo hapa, unakuja kutufanyia fujo, sisi unatushia bendera wewe.
Unasikia wewe mwenyekiti? Wewe ni mhalifu. Unasikia? Wewe ni mhalifu.
Twende basi kituoni kama hivyo.
Kubwa
Sio hatufiki.
Hatufiki wapi? Unatuletea mambo ya kiuni hapa kijijini?
Hebu tufike wakati,
Tunahitaji bendera na bendera upandishe mwenyewe na hii bendera utailinda mwenyewe hapa.
Ndio nasemaje? Ndio maana nikasema nataka chale ili nipandishe awepo basi. Sasa nikisema napandisha ikitoka sasa.
Mtafute chale wewe.
Ndio maana nikasema
Tuletee mambo ya ajabu.
unasikia ndugu zangu.
Sio ndugu zako, sisi hatuna undugu.
Tuna uwezo wa kufanya lolote.
Kwenye hili hatuna undugu. Iweje uje ushushe bendera hapa kwa misingi ipi? Bendera ni ya chama chako hiki.
Na tutaweka bendera sehemu zote, wewe utakuwa mlinzi wa bendera hii.
Na utakuwa mlinzi wa hizi bendera. Na zikishuka tunajua ni wewe ndio umezishusha hizi bendera. Tunachotaka ni bendera yetu. Kwa sababu bendera kwanza hujaiweka kwa chale. Unajua ilipo jana unaniambia usiku kwamba oh bendera tu ipo, sijui iko wapi? Chale ana bendera huyu.
Wewe lete tu bendera yaishe mzee. Sisi hatuna mengi, lete bendera maisha yaendelee.
Enezeni chama kwa amani, msieneze chama kwa kutishia wananchi, kwa kusema kwamba wananchi hawa kwamba mkiwatishia wanaweza kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Waambieni itikadi yenu, waambieni ndio ndo maana yake.
Umefika mbali, umefika mbali, umefika mbali sana.
Lete bendera mzee.
Tumefika mbali, kwa nini unamtishia mwananchi hapa ashushe bendera? Ni ya kwako na ni mwanachama wetu huyu.
Hatuna muda wa kuhangaika hapa, tuna shughuli nyingi za kufanya.
Tugae bendera yetu tuondoke, na utaitundika hapa. Utaitundika na ikipotea bendera hii utawajibika wewe.
Wewe mwenyekiti unafanya mambo ya ajabu hapa.
Mnang'ang'aniza wananchi wakae CCM kama wamechoka, acha wajiunge na chama kingine.
Tunahitaji bendera.
Hebu njoo. Njoo.
Usituletee mambo meusi hapa.
Hebu naomba kaniitie chai.
Hapa
Kama imefika kipindi watu wamechoka Chama cha Mapinduzi, waacheni wajiunge na vyama vingine. Vyama hivi viko chini ya sheria hii moja, vinasimama chini ya sheria moja.
Mimi mwenyewe najua sana.
Sasa unajua kwa nini huyu mng'ang'aniza hapa mwananchi, unamtishia mwananchi?
bendera imekaa siku nyingi hapa haijatolewa, yeye aliyetundika na akili ndogo.
Yaani umekuwa Mungu mtu hapa kijijini wewe. Aisee, mwenyekiti, nakuheshimu, lakini sina heshima kiasi hicho kwenye masuala ya kuchezea taasisi kama hii.
Haya.
Umenielewa? Taasisi hii ni sawa na taasisi yako.
Ngoja aje chale, ngoja aje.
Umenielewa?
Yaani umesikia?
Aisee, kama mnataka hizo fujo, sisi Chadema.
Unasikia?